Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Huu mradi mpaka sasa hivi umegharimu shilingi milioni 561,100,000. Na huu mradi kimsingi hela yake iliingia tarehe 24 mwezi wa 4, lakini imeanza kutumika mwezi wa 5. Mpaka sasa hivi mradi umekamilika, lakini mradi huu utanufaisha wakazi wa Block Q, Mabatini pamoja na kata ya Imara Makoe. Na nini kilipelekea mradi huu kuja kwenye kata ya Urambo hasa kitongoji cha Block Q? Ni kwa ajili ya uwepo wa shule ya msingi Mshikamano. Ile shule ina madarasa 8 lakini na watoto 1330, kitu ambacho ni wengi sana. Sasa walivyokuja wataalamu kutoka Boost kule, waliona ina haja ya kusaidiwa kupakuliwa wale watoto. Sasa wanasaidiwaje? Ndio akatuletea pesa za kujenga shule mpya yenye mikondo miwili, kwa maana ina madarasa 14 ya shule za msingi A na B, A na B, lakini pia ina shule nyingine ya awali. Maana kimsingi sasa hivi kwa taratibu za elimu ile inaitwa shule ya msingi ya awali. Ile ina madarasa mawili yenye uwezo wa kuchukua watoto 30 kwa wakati mmoja. Sasa faida ya huu mradi kwanza itatupakulia watoto walioko hapa. Lakini kishapakua watoto tunatarajia ufaulu upande, kwa maana watoto watakaa vizuri. Ukizingatia mradi huu ili ukamilike paka madawati, na kitu ambacho tayari kimeshaingizwa kwenye shule. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wazazi wasajili watoto kwa wingi sana, na mwisho wa siku tuweze kupata watoto watakaoanza nursery school, shule ya awali mwakani. Natumaini sisi kama serikali tumejipanga kudhibiti utoro, na kujipanga kwetu ndio maana madarasa la awali umeliona sasa hivi bado halijazinduliwa rasmi na Mwenge, lakini watoto asubuhi utakuta wanapenda kuja kucheza, watoto wadogo ukipita nao wanalia. Zaidi ni kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona tatizo lililopo hapa, kuwatuma wataalamu wake kubaini na mwisho kuleta pesa kwa maana ya ujenzi wa shule hii, na wakazi wa hapa kwa kutambua moyo alionao mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, hii shule ya msingi inaitwa tayari shule ya msingi Samia ya Boksi Urambo. Kwa hiyo naamini kwa jina hilo na ufaulu utapanda hivyo hivyo, na tutawatoa kina Samia wengi sana.